Kuanzia sasa ataingia ndani ya msikiti huu. Kwa hiyo ni vizuri na itapendeza tukabaki kama tulivyo kwa ajili ya kumpokea shekhe wetu, ndugu yetu huyu, angalau tuweze kupata wasia kupitia katika mdomo wake Alfadhil Sheikh Nurdeen almaarufu Kishki. Tunamfahamu, na bahati nzuri leo tutakuwa naye hapa, na kwa kuthibitisha hilo kwamba kishafika, miongoni mwa msafara aliyokuja nao tunao hapa baadhi yao kuja tukasali nao, na lengo na madhumuni kutuhakikishia kwamba shekhe ameshafika. Hivyo atasimama mmoja wetu kati yao, basi atatueleza moja mawili matatu, ratiba ikoje na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo shekhe, tafadhali, hebu tupashe kinachoendelea shekhe.
وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وشفيعنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، Ninaihusia nafsi yangu bila kusahau kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha, kumwogopa, kumheshimu na kumtii yule aliyenifanya mimi na wewe kuweza kuiona siku ya leo akafika tarehe 2 ya Jumamosi. Sio kwa sababu ni wajanja sana, sio kwa sababu tuna elimu sana, sio kwa sababu ni wafanyabiashara wakubwa sana, ni kwa sababu Allah amependa tubaki, na angependa tusibaki tusingebaki. Kubaki kwetu leo kuna hekima kubwa sana, na siku yetu ya leo ni siku muhimu sana. Lan tauda, haitorudi siku muhimu kama ya leo, siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2019, haitorudi tena siku kama ya leo. Kwa hiyo yaumun mafqudun, siku iliyopita jana imeshapita, haitorudi. Wa yaumun mashhudun, siku tulionayo leo tuifanyie kazi leo, wama adraka ma leo. Wa yaumun maw'udun, na siku tulioahidiwa siku ijayo, kesho. Wama adraka ma kesho, kesho hatuijui pia. Nichukue fursa hii ya kuambia waumini wa msikiti huu, niwape hongera sana, kuanzia viongozi wenu, kiongozi wa msikiti huu imamu, kuanzia mashekhe zenu akiwepo shekhe wa mkoa, makatibu na wenye viti. Kwa hakika ni kwamba tumefarijika kuona kwamba yale tuliyokuja kuwaomba watu wa Tunduma, tukakutana na imamu, tukawasiliana na shekhe wa mkoa, kazi imefanyika, walillahi alhamdu. Allah walipe, awazidishie kila la kheri, awadumishe katika kazi hii ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mna ugeni katika mkoa huu wa Songwe, lakini katika mji huu mdogo wa Tunduma. Ni mji mdogo mkubwa, Alhaji? Ni mji mkubwa sasa hivi. Allahu Akbar. Nafuta kauli. Mji huu mkubwa wa Tunduma wenye population ya kutosha, yenye watu wa aina zote, makabila mengi yako hapa, lakini vile vile na mataifa mengine ya jirani wako hapa. Walillahi alhamdu, na amani pia inapatikana. Tunashukuru Allah kwamba ni mkoa pekee, no, ni boda pekee ambaye tunasikia kwamba ina fujo nyingi, lakini ina amani ya kutosha. Ungesikiliza nilivyomalizia hapo. Ina fujo nyingi lakini na amani ya kutosha. Yaani fujo katika kutafuta hela. Watu walillahi alhamdu, kila mmoja ukimwona huko nje damu inachemka, ahakikishe kwamba riziki inapatikana ya kula yeye na familia yake. Kwa hilo tu tunawapongeza. Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba tumeambatana na msafara ambao umetoka Dar es Salaam, Bandari Salama, na kule ndo Tanzania yenyewe, maana sehemu ambapo iko Ikulu ndo Tanzania. Sheikh wetu maarufu, Sheikh wetu mpenzi mpendwa, sauti yake tunaisikia kila kona ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. CD zake zipo katika maktaba zetu mbalimbali.
السلام عليكم حبيبي، تفضل فشارك معنا يعني.
Waalaikum salaam, Allah kif hal? Tamam, fadhal mashkura majura. Kul maana. Kwa hakika ni kwamba inawezekana wengi tumemshuhudia kupitia CD na ile mikanda ya zamani ile ilikuwa inaitwa DHL sijui. Lakini wengi wetu pia wenye simu za smartphone, kuna uwezekano mkubwa kwamba mnamuona kupitia huko. Lakini niwahakikishie leo tarehe 2 mtamuona mubashara kupitia msikiti huu, msikiti mkubwa wa Ijumaa. Sasa walioko pembezoni ambao maiki hii nilioishika sauti yake inatokea kule juu, wanaisikia huko nje, waanze kusogea sasa hivi, waanze kusogea, sio tu kumsikiliza shekhe, wamuone Sheikh Nurdeen Kishki. Ni shekhe mkubwa huyu Tanzania. Unajua, lazima tukubali kwamba kila mtu Allah amempa kipaji chake, kipaji cha kuongoza. Kuna watu wengine kipaji cha kusimamia mambo, kuna wengine hawana kipaji cha kusema kabisa, ana kipaji cha kusikiliza. Na huyu shekhe Allah amemjalia kipaji cha kusema. Sisi wenyewe ni wasemaji, lakini tuna appreciate anaposema yeye pia. Wa alaykum salaam wa barakatuh. Sheikh Fadhal mashkura majura.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allah
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
la ilaha illa Allah,
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar. Alhamdulillah, shukran jazilan mashekhe, naomba tukae. Asante sana. Nichukue fursa hii Ya sio kumkaribisha imamu, takuwa nimekiuka maadili. Imamu ndio inatakiwa atukaribishe sisi. Hapa nilikuwa naweka tu mambo sawa. Sasa nirudishe maiki kwa imamu. Imamu atatutambulisha, yuko shekhe wa mkoa hapa na wengineo anaowafahamu uongozi wake, atatutambulisha, and then shekhe wa mkoa atamtambulisha na kumkaribisha mgeni wetu, shekhe wetu ambaye tumeambatana naye katika ziara hii ya hapa mji mkubwa wa Tunduma. Shekhe Imamu, tafadhali, mashkura maajura, uweze kututambulisha safu ya uongozi wako, alafu tumkaribishe shekhe. Asante.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kwa mara ya kwanza kutuwezesha tukaweza kukutana na shekhe wetu almaruf Sheikh Nurdeen Kishk, pamoja na kuwa tunasikia tunamuona kupitia vyombo vya habari, lakini kumuona moja kwa moja ni leo, tulio wengi tutamuona leo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, viongozi tuliopo, tunaye katibu wa mkoa. Kwa kuwa hapa ni mkoa wa Songwe na tuna uongozi wa mkoa, basi mimi kama imamu wa msikiti natumia nafasi hii kumuomba katibu wa mkoa, yeye ndiye atatambulisha uongozi wa mkoa, kisha yeye ndio atamuinua shekhe wa mkoa, kisha shekhe wa mkoa atamkaribisha shekhe. Kwa hiyo katibu wa mkoa Shekhe Anwar, tafadhali tumia nafasi hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema ya ziada Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nipende kuwakaribisha wageni wetu. Karibuni sana Tunduma na karibuni sana mkoa wa Songwe. Hapa tunaye shekhe wa mkoa ambaye ndio mwenyeji wa mkoa huu na viongozi mbalimbali kuanzia mkoa, wilaya pamoja na misikiti. Sasa kwa kuwa mgeni huyu ni mkubwa, mimi sina uwezo wa kumkaribisha isipokuwa nimkaribishe shekhe wa mkoa huu ili aweze kumkaribisha mgeni wetu Sheikh Nurdeen Kishk katika msikiti wetu huu wa Tunduma. Na katika ngazi ya mkoa tunaye shekhe wa mkoa, pia tunaye mjumbe baraza la mashehe mkoa ambaye ndio imamu wa msikiti huu. Pia tunao wajumbe baraza la mashehe wilaya. Kwa pembeni kule namuona mmoja Sheikh Mkuruzo pamoja na viongozi mbalimbali wa msikiti. Nadhani viongozi hawa ndio wapo kwa muda huu hapa. Sasa nimkaribishe shekhe wa mkoa ili aweze kumkaribisha mgeni wetu aweze kuongea na Waislamu. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Shekhe wetu Sheikh Nurdeen Kishk, katibu wetu wa mkoa wa Songwe, mjumbe baraza la mashekhe mkoa, mashekhe mbalimbali ambao mmeweza kuongozana na mgeni wetu kutoka Dar es Salaam mpaka mahala hapa, Waislamu mbalimbali ambao mmetoka sehemu mbalimbali katika mkoa huu kutoka misikiti tofauti tofauti. Kwanza inatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kula neema ambayo umejaliwa wewe basi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ukapata neema kama hiyo. Miongoni mwa neema ambazo tunaziona leo ni kutembelewa na mgeni ambaye ni mgeni muhimu katika jamii ya Waislamu. Wageni wapo aina nyingi sana, lakini tunaye mgeni ambaye ni mgeni muhimu sana katika jamii ya Waislamu, na ina haki kabisa kwa jamii ya Waislamu kwa kuijiliwa na mgeni kama huyu, watulie, wamsikilize ili wapate faida kutoka kwake. Kauli mbiu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni kauli ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kutaka Waislamu wote wawe kitu kimoja, hata kukiwa na tofauti zao za madhahibu, taasisi na mengineo, lakini yote tupo chini ya mwavuli wa la ilaha illa Allah Muhammad Rasul. Kwa hiyo hili jambo tunamsaidia samaha mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abu Bakari kuona namna gani jamii ya Waislamu Tanzania wanashirikiana kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya jamii ya Waislamu hata kukiwa na tofauti zao. Na hili tutakuomba Sheikh Nurdeen Kishk, hebu tusaidieni sana, kwa sababu kama viongozi wa baraza tunajitahidi tuwavute Waislamu wawe kitu kimoja, lakini bado kuna watu wanaendelea na mambo yao yale, sisi wa huku wale wa kule. Haya mambo hakuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia Qur'ani inatufundisha Allah alafa baina qulubikum, vipi? Idh kuntum a'daa lilmadhi, wakati wa zamani huo nyie mlikuwa ni maadui, hamuelewani, lakini Uislamu upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaye, Qur'ani ipo. Uadui wa kazi gani bwana? Kulikuwa kuna haja sana baada ya matangazo ambayo tumeyatoa, msikiti ujae mpaka nje, kwa sababu ni mgeni mkubwa na tuna haki ya kumuenzi. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, Sheikh Nurdeen Kishk, karibu sana ndani ya mkoa wa Songwe. Naitwa Hussein bin Isa, karibu sana, na sio kukukaribisha tu, nitakuomba kupitia taasisi yako bwana, tusaidie mambo mengi ndani ya baraza letu. Tuna mambo mengi tunahitaji tuyafanye kwa ajili ya Waislamu, sio kwa ajili ya mtu fulani na mtu kwa ajili ya Waislamu. Sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha kupitia watu wako wa karibu, kupitia taasisi yako, kwamba hapa huu mkoa, maana mkoa mpya huu bwana, waumini ni wachache, Waislamu hawana nguvu. Kwa hiyo watu maarufu kama nyie mmefika hapa, tunawaomba kwa moyo mmoja kabisa kwamba kokote unakokwenda, Arabuni, nchi za Ulaya, wapi, kumbuka mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe, shekhe wangu, tuna haja ya maskuli, tuna haja ya mahospitali, tuna haja ya vitu vingi. Baada ya kusema hayo, Kwa heshima na taadhima, sasa nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi Sheikh Nurdeen Kishk aweze kuongea na Waislamu wa mkoa wa Songwe waweze kumsikiliza. Sheikh wangu, karibu sana. Amen. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu wa mkoa huu wa Songwe na eneo hili la Tunduma, waumini kutoka maeneo mbalimbali na waumini wa msikiti huu wa Ijumaa, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati shekhe wa mkoa alipokuwa akizungumza, nimepata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo kupitia katika nasaha zake fupi nikasema hadithi hii ndiyo iwe hoja au mada kuu ya darsa yetu ya leo. Hadithi hii imepokelewa katika riwaya mbili tofauti. Riwaya ya kwanza imepokelewa au kusimuliwa na sahaba mkubwa kabisa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye si mwingine ni Az-Zubair ibn al-Awwam. Na riwaya ya pili ni hadithi iliyopokelewa na sahaba anayeongoza kwa kupokea hadithi nyingi kuliko masahaba wote, naye si mwingine ni Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi al-ma'ruf Abu Huraira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, riwaya yangu au darsa yangu nitaijenga kwa riwaya ya Abu Huraira na sio riwaya ya Az-Zubair ibn al-Awwam. Riwaya ya Abu Huraira aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi katika Sahihu Sunani yake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameanza na kiapo, na wanawachuoni wanatuambia siku zote al-azim la yuqsimu illa bi'azim, mkubwa haapi hovyo hovyo, na akiapa ujue anaapa kwa jambo kubwa. Mtukufu haapi hovyo hovyo, na akiapa ujue anaapa kwa jambo ambalo ni tukufu. Na ukiona katika Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala ameapa pahala, basi ufahamu ya kuwa baada ya kiapo kuna jambo kubwa ambalo anataka kutufundisha. Vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukiona ameapa ujue kuna jambo, naye haapi hovyo hovyo. Abu Huraira anasema yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu. Anaanza na kiapo mtukufu wa daraja, anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake. Anaapa kwa jina la La Allah subhanahu wa ta'ala. Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake. Na tusisahau kanuni ya kisheria, alqaida iliyosema ya kuwa mkubwa akiapa ujue kuna jambo huwa haapi hovyo hovyo. Anasema la tadkhulu aljanna, hamtoingia janna, hamtoingia peponi, hatta tu'minu, mpaka muamini. Miftahu aljanna huwa aliman, alimanu billah. Ufunguo wa pepo ndugu zangu ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Shurutu dukhuli aljanna, sharti za kuingia peponi, sharti kuu Bwana Mtume anasema ni nini? Ni iman. Ni sharti wewe uamini kikweli kweli, sharti wewe uwe muumini kwa 100%. Nini maana ya iman? Ulamau al-aqidati wat-tauhid wanatuambia ya kuwa al-iman huwa al-iqrar at-tam wat-tasdiq bil-jinan wan-nutq bil-lisan wa amalun au al-amalu bil-jawarihi wal-arkan. Imani ndugu zangu ni kukiri kulikotimia na kusadiki moyoni na kutamka mdomoni ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa nani? Illa Allah jalla fi ulah. Ndugu zangu Waislamu, na ndiyo maana kwa mujibu wa aqida ya Qur'ani tukufu hawezi kuingia peponi illa yule Muislamu na muumini, kwa sababu ufunguo wa kuingia peponi ni kuamini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wangapi wameamini katika msikiti huu? Huyu bwana wa kwanza anasema mashaallah, takbir. Wangapi wameamini? Allahu akbar. Allah tujalie tuwe walioamini kwa 100%. Hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu, na hamjaamini, hamtoamini, hatta tahabu, mpaka mupendane. Masharti yako mangapi hapa? Mawili. Kuna sharti la kuingia peponi na kuna sharti la kukamilisha sharti la kuingia peponi. Sharti la kuingia peponi ndugu zangu ni nini? Imani. Na sharti la kukamilika kwa imani ni nini? Kupendana. Haya maneno ni ya Mtume Muhammad ambaye amesifiwa katika Suratu Najmi aya za mwanzoni pale mwenyewe Allah aliposema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wala Muhammad akisema hasemi kutokana na kichwa chake, hasemi kutokana na matamanio yake, hasemi kutokana na hawa ya nafsi yake, bali ni nini? In huwa illa wahyun yuha, bali yote anayoyasema ni wahyi kutoka kwa nani ndugu zangu? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Anaapa ndugu zangu, na akiapa haapi hovyo hovyo, na akiapa anaapa kwa jambo zito. Anasema ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwangu, ipo mikononi mwake. Na mara nyingi hii ndio kiapo chake, mara nyingi, japo alikuwa na viapo vingine, lakini kiapo hiki alikuwa akipenda sana, akikipenda sana. Mara utamsikia akisema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake. Na mara nyingine utamsikia akisema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake. La tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamtoingia janna mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamjaamini na hamtoamini mpaka mupendane. Suali, Waislamu wa zama hizi tunapendana kikweli kweli kama tulivyoagizwa na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabu naliomba kwa Waislamu wa Tunduma, tunapendana kwa 100% kama tulivyoagizwa? Hii maana yake nini? Hii maana yake imani zetu ni dhaifu. Laiti imani zetu zingefikia kileleni, automatically mapenzi na mahaba baina yetu yangelienea. Tuko pamoja? Hadithi iko wazi, la tadkhulu aljanna hatta tu'minu, hamtoingia janna mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala imani zenu haiwezi kukamilika mpaka mupendane. Kitu gani kilichowafanya masahaba wabarikiwe watajwe mpaka ndani ya Qur'ani tukufu? Ulama wanasema tauhidi yao, ikhlasi yao na kupendana kwao. Masahaba walikuwa wanapendana, ndugu zangu, kupita maelezo. Tuchukue Suratul Hashri aya nambari 10, na ninaihakikisha hapa mara moja ili hata wale wanaorekodi kwa simu zao wasione kama nimewachakachua. Suratul Hashri, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika aya nambari 9 kama nilivyosema. Aya nambari 8 amewazungumzia almuhajirun. Kuna almuhajirun na al-ansar. Almuhajirun wenyeji wa Makka, al-ansar wenyeji wa wapi? Wa Madina. Tuanze na nambari 8 ili aya ziweze kueleweka. Nambari 8, Allah anawasifia masahaba wa Makka, anasema katika aya nambari 8, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 8 anasema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wayansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Aya nambari 8 ni aya inayohimiza misaada yenu, ihsani zenu na fadhila zenu, msiwasahau wale mafukara wa almuhajirin wa Makka. Anasema misaada yenu, kama ni mateka, kama ni ngawira, basi nambari moja wenye kustahiki ni wale mafukarai wa kimuhajirina. Sifa yao, alladhina ukhriju, Ambao wametolewa. Wa hunaka farqun baina ukhriju wa kharaju, na kuna tofauti baina ya ukhriju na kharaju. Ingelikuwa alladhina kharaju, ingelikuwa hivi wale ambao wametoka kwa matashi yao wenyewe, lakini Allah anasema alladhina ukhriju min diyarihim, mafuqarai wa muhajirina ambao wametolewa kwa nguvu katika nyumba zao, katika makazi yao, mji wa Makka. Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, waliotolewa katika makazi yao, wakaacha makazi yao, wakaacha mji wao wa Makka, wakaacha mali zao, wamehama, wamefanya hijra kama wakimbizi. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, lengo lao kubwa ni kutafuta fadhila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya nani ndugu zangu? Wakafa billahi shahida, alaysa kadhalik? Na yatosha Allah kuwa nani? Shahidi mzuri. Shuhuda na shahidi hapa ni Allah. Anatupa picha, anatuambia hawakuacha mji wao wa Makka na mali zao na kila kitu chao na kuambatana na mtume wangu katika hijra, ila lengo lao walikuwa wanatafuta fadhila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayansuruna Allaha wa rasulah, na lengo lao lingine ni kutaka kumnusuru Allah na mtume wake Muhammad. Kisha Allah akaja akawazungumzia akasema, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Aliyewaumba anathibitisha kwamba almuhajirun, masahaba wa Makka, ni wa kweli. Hii aya nambari 8 ni aya inayozungumzia hali nzima na picha nzima ya almuhajirun. Twende katika aya nambari 9 iliyowazungumzia al-Ansar, watu wa Madina. Aya nambari 9 ikasema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم, na wale ambao siku nyingi walikwisha weka bezi na makazi katika mji wa Madina, waliowatangulia wenzao kiimani na kimakazi. Sifa yao ya kwanza, sifa ya nani sasa hapa? Ansar. Mko pamoja na mimi? Nilidhani njaa, mshaanza kusikia njaa, kwa sababu huu ni muda si muafaka sana. Ansar sasa, watu wa Madina, Allah anasema sifa yao ya kwanza, yuhibbuna man hajara ilaihim, wanapenda ndugu zao walipohamia kwao. Unakumbuka kauli mbiu yao? Kauli mbiu yao ilikuwa ni mgeni njoo upone kwa mwenyeji. Sisi tunasemaje? Yaani mgeni na uchovu alionao na safari zake, ujio wake ndio mpelekee mwenyeji apone. Wao wanasema hapana, mgeni njoo upone, hapo ndo pakuponea kwetu. Wamependa ndugu zao walipohamia kwao. Na mimi niseme ya kuwa Tunduma ni wilaya eh? Wilaya hii ya Tunduma na mkoa huu Tunduma ni nini? Kata, halmashauri ya Tunduma na mkoa wa Songwe. Japo sikuwa na muhadhara rasmi katika mkoa wenu huu, ni mpita njia naelekea Zambia, lakini kwa hakika mmetupokea vizuri.
Na wallahi nitasema neno moja biduni mujamala, bila ya kuwapaka au kumpaka mtu yoyote yule mafuta kwa mgongo wa chupa. Kutembea mikoa mingi nyingi katika hii nchi hii ya Tanzania. Huu ni mkoa wa pili ambao nakuja kutoa da'wa na shekhe wa mkoa naye yupo na ananipokea na ananisikiliza. Kuna mikoa mingine mashekhe wa mkoa wanahepa, napokelewa na waumini. Lakini mimi ni dai mlinganiaji, mimi sina shida na shekhe, mimi na shida na maamuma, si ndio bwana? Lakini shekhe unapojitokeza unaonyesha heshima kwa shekhe mwenzako na unaonyesha kwamba wewe kweli ni kiongozi na wewe ndio mwenyeji wa wageni wako hao. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuhibbuna man hajara ilaihim, sifa yao ya kwanza wanapenda ndugu zao walipohamia kwao. Kisha wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na hawakupatapo kusikia dhiki katika vifua vyao kutokana na kile walichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki iliyo finyu na maisha yaliyo duni. Nini maana yake? Maana yake almuhajiruna walipohama kutoka Makka kwenda Madina, walikwenda kipindi kibaya sana cha ukame, wanyama wanakufa, mvua hakuna, mimea imeangamia, hakuna mashamba, hakuna mazao, kipindi cha njaa. Hawakusema salala, wanakuja kipindi kibaya kama hichi. Hawakujisikia vibaya katika nafsi zao kwa sababu ya ujio wa wenzao, licha hali ngumu walionayo. Sasa piga mstari katika kipengele hichi, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na walikuwa wanawathamini ndugu zao kuliko nafsi zao. Watu wa Madina sifa yao, miongoni mwa sifa yao, miongoni mwa sifa zao, walikuwa wanawathamini ndugu zao almuhajiruna wa Makka kuliko. Kauli mbinu yao mnaikumbuka ilikuwaje? Kauli mbiu yao ilikuwa ikisema ya Rabbi akhi thumma nafsi, ya Rabbi ndugu yangu kwanza kisha mimi nafsi yangu. Kauli mbiu ya Waislamu wa zama hizi, semeni wenyewe, Allah anawaona. Ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi yangu kwanza. Allah anasema wayuthiruna ala anfusihim, na walikuwa wakiwathamini na kuwatukuza na kuwaweka mbele wenzao kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, pamoja na ufakiri na haja walionayo. Waislamu, Al-Imamu al-Bukhari katika Sahihu al-Bukhari ametaja tukio ambalo limetokea wakati wa hijra. Anasema walikaa kikao watu wa Madina, ujio wa Bwana Mtume Muhammad na masahaba zake wakubwa wanakuja, sisi tuna kipindi kigumu, tufanyeje? Wakakubaliana kama ifuatavyo: kila familia moja ya Madina imchukue mtu mmoja. Yani mimi mnaniteua, mtasema kwamba Shekhe Kishki atakaa kwa shekhe wa mkoa, Shekhe Masawe atakaa kwa shekhe labda imamu wa msikiti huu au imamu wa msikiti mwingine. Familia moja mkipewa mtu mmoja, simtamudu kumlisha na kumvisha jamani, kuliko kipewa watu watano au 10, ni mzigo mkubwa eh? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa na sahaba anaitwa Abu Ayyub al-Ansari, alikuwa na nyumba ya ghorofa. Tuko pamoja Waislamu? Masahaba wawili waliovunja rekodi, mimi nasema vidume kweli kweli, majemedali kweli kweli, na ninaweza nikaapa bado hawajapatikana majemedali kama wanafunzi hawa wawili wa Bwana Mtume Muhammad, Sa'd ibn Malik na Abdurrahman ibn Auf. Huyu bwana aliambiwa, wewe utamchukua Abdurrahman, atafikia kwako.
Alipompokea akampa chumba. Asubuhi walipoamka anampongeza kwa kuhama. Anasema wewe umeingia katika historia, ni miongoni mwa waliokubali kufanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake. Ndugu yangu, najua kule Makka kwenu umeacha nyumba zako, umeacha viwanja vyako, umeacha mashamba yako, bali umeacha familia yako, bali umeacha wake zako. Umekuja huku huna chochote, pangu pakavu tia mchuzi. Mimi sikwambii hiki ni chumba chako. Hapa Madina mimi nimejaliwa lia darani. Nina nyumba ngapi? Nina nyumba ngapi? Madina hapa nimejaliwa mimi nimejenga nyumba ngapi? Moja itakuwa ya kwako. Kidume gani anaweza kugawa nyumba yake mbili? Yaani unazo mbili tu, moja mpe mwenzio. Unaweza kusema bana, dunia sasa wako watu wana imani. Ni kweli, imani ya kutoa nyumba, kiwanja, kujenga nyumba ya Allah, kuimarisha hichi kitu, hata mimi nakubali wapo. Kisha akamwambia, nikishakupa nyumba yangu moja, liya zaujatani, nina wake wawili mimi. Mimi ni mzee wa mathna. Nikikupa nyumba bila ya mke, na we mke umemwacha Makka, uko hapa kama bachela, niko tayari kumwacha mmoja, baadaye akimaliza eda nikuozeshe. Atokee kidume katika Tunduma hii anaweza kufanya hivi. Subutu. Mapenzi yamefikia, anamwambia ndugu yake, nyumba moja yako na mke mmoja, na kwenda kuandaa, uje watazame, utakayemwangukia na mpa talaka baada ya eda na kuozesha mke. Si mnajua anavyouma. Abdurrahman ibn Auf akacheka. Angalia hawa wanafunzi wa Mtume Muhammad wenye heshima na adabu, wenye imani ya hali ya juu, wasiopenda chadezo wala tamaa ya kidunia. Wakasema nini? Akasema jazakallahu khaira, ma hakadha allamana Rasulullah. Allah kulipe kila la kheri kwa imani yako ya kutaka kunipa nyumba moja na mke mmoja. Allah kulipe kila la kheri. Lakini siye Mtume katufundisha hapa kazi tu. Dullani ila suq, hebu nipe ahwali, picha halisi ya soko ya Madina ikoje, mie mfanya biashara, ili nianzishe biashara, nijenge nyumba yangu na nioe mke wangu. Allah kubarikie mke wako na wake zako na nyumba zako. Na hakuchukua kitu. Lakini mwenzake alishakubali kujitolea kutoa nyumba na mke. Yule pale Masawe, yule katibu wangu Mchaga, hebu simama wakuone. Shehe wa mkoa bwana, ushawahi kumuona shehe Mchaga? Shehe ndio yule pale, ana wake wawili, yuko tayari amwache mmoja hapa, baada ya ida nioe mimi. Na urafiki unakufa hapa hapa, na ukatibu unakufa hapa hapa. Waislamu nasemaje? Lakini wanafunzi wa Mtume Muhammad walifikia pahala, ndugu zangu, wakasema bwana, hapana bwana, ndugu yangu kwanza, wayuthiruna ala anfusihim. Hebu semeni wayuthiruna, nifatisheni, wayuthiruna ala anfusihim, na wanawathamini zaidi ndugu zao kuliko nafsi zao. Alhafidhu Ismail Abul Fidai Ismail Ibn Kathir katika tafsiri yake Al-Qur'anul Azim juzuu ya 4 tafsiri ya Suratul Hashri alileta kisa katika vita vya Yarmouk, fi ghazwatil al-Yarmouk, namna wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa. Ndugu zangu, anasema vita vya Yarmouk yalipokwisha, ndugu yangu na yeye alishiriki katika vita hivyo vya jihad. Anasema nikiona Mtume anarudi na masahaba wengine kumchunguza ndugu yangu katika wale waliosalimika waliopona, hayumo. Nikaenda kwa wale waliouawa, hayumo. Nikaenda katika wale, kunakuwa na makundi mangapi vitani? Ama kufa ama kupona au Majaraha, sio? Nikaenda katika majaraha nikamkuta ndugu yangu na watu wanane, jumla kwa wangapi? 9, wamejeruhiwa vibaya sana na wote kana kwamba wamo katika sakaratul maut. Akamwambia ndugu yangu, hanian laka bishahada, usisikitike, najua hapa unaumia sana, lakini wewe unakufa shahidi, na shahidi ni mtu wa peponi moja kwa moja. Ndugu yangu, kipindi hichi, dakika za mwisho katika maisha yako, wataka nini? Nikusaidie nini? Watamani nini? Akamwambia alma, niletee maji, nasikia kiu sana. Anasema nimekwenda mbio kuleta maji kwenye birika, nikafika kwa ndugu yangu, nikammiminia maji katika kikombe, nampa maji, anagoma, anakataa katu katu, anasema siyanywi. Undhuru ila man huwa bijambi allahu ahwaju ila almai minni. Asema mwangalie ndugu yangu pembezoni mwangu, nahisi huyu anahitaji maji zaidi kuliko mimi. Anamkumbuka mpaka kwenye nini? Yani kwenye sakaratul maut, anamtanguliza ndugu yake. Anasema nikampelekea wa pili, naye akasema sithubutu kuyanywa, mpe ndugu yangu watatu. Walimpeleka, mpelekee wanne. Wanne anasema peleka kwa watano, watano anasema peleka kwa wasita, wasita anasema peleka kwa wasaba, wasaba anasema peleka kwa wanane, wanane anasema peleka kwa watisa. Anasema hatta rajauni ila akhi, mpaka waliponirudisha tena upya kwa ndugu yangu tena. Danadana, sio? Anasema faidha, alipokuja kwa ndugu yake sasa, ili sasa amlazimishe ayanywe yale maji, faidha akhi qad intaqala ila rafiqi al-a'la, tayari siku nyingi ndugu yangu amekwisha kata roho na maji aliyoyatamani maji yangu ameshindwa kuyanywa. Nikasema basi nimpelekee wa pili angalau anywe maji yangu. Wa pili naye kashafariki, na kwenda kwa watatu kashafariki, wanne kashafariki, mpaka wa tisa hakuna aliyepata kunywa maji, wote wamekata roho. Sababu gani? Kila mmoja anasema mpe ndugu yangu kwanza. Waislamu wa zama hizi tunaweza? Wewe ukitaka kujua tu mwezi wa Ramadhani, sijui hapa kwenu, sisi kule kwetu Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huwaamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Matajiri wana tabia ya kuleta iftari katika misikiti, majuisi, shekhe, watu roho zinawatoka, watu wanagombaniana, wanagombea. Mtu aseme bwana ndugu yangu kwanza, sema chukua chako mapema shekhe, hapa mjini shule. Wenzetu hawakuwa hivyo ndugu zangu, na ndio maana masahaba walifanikiwa kupita maelezo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukimalizia aya ya tatu ambayo ni aya ya 10. Aya ya kwanza ilikuwa ikiwazungumzia nani? Muhajirina, watu wa Makka. Aya ya pili Maansar, watu wa Madina. Aya ya tatu inatuzungumzia mimi na wewe. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, at-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in wa tabi'ihim ila yaumiddin, na wale waliokuja baada yao. Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wanasema, wanatakiwa waseme, wanatakiwa waombe sana dua hii. Dua gani? Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi makosa yetu. Wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Dua hii ni dua nzuri sana, ni dua ambayo kwanza unajiombea wewe makosa yako usamehewe, kisha unawakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki.
Kisha inayofuata, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Na wanaomba waombe waseme hivi, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, Mola wetu tunakuomba usijalie mafundo katika vifua vyetu, usijalie mafundo katika mioyo yetu dhidi ya wale walioamini. Hii dua tunaiomba takriban katika misikiti yote. Je, mioyo yetu imetakasika? Maana dua inaombwa sana, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, amin. Maana yake nini? Na wala usijalie katika mioyo yetu, katika vifua vyetu, usitujalie tukawa na mafundo dhidi ya Waislamu wenzetu. Leo wenye kuongoza kwa mafundo ni Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Shekhe wangu wa mkoa Dar es Salaam tunasemaga wenye roho ya kisokorokwino ni Waislamu. Roho ya kisokorokwino. Unajua roho ya kisokorokwino? Roho ya hivi ya korosho. Korosho ni korosho shekhe, haibadiliki, inakunjika vile vile, juu ya bibo iko vile vile, ikidondoka iko vile vile, uchukue uikange utengeneze iko vile vile, imeiva barabarani tunauziwa na imepinda vile vile, mpaka inaingia kaburini korosho imepinda. Uongo kweli? Sasa Muislamu akiwa na roho ya kisokorokwino, roho ya korosho dhidi ya Waislamu wenzake, mafundo, shekhe, ni ngumu kuingia peponi. Haya maneno si yangu, maneno ya Allah. Twende katika suratu Shuara. Nabii Ibrahim alayhi salam, baba wa imani, msikize anasemaje? Anasema, wala tukhzini yawma yub'athuna yawma la yanfa'u malun wala banun. Ewe Allah, nakuomba usinifedheheshe siku ambayo watafufuliwa. Siku gani? Siku ambayo mali na watoto havitoweza kufaa chochote. Ni yupi atakayefuzu akapata radhi zako ewe Allah? Illa man ata Allah biqalbin salim, atakayefuzu akapita salama salmin katika kizingiti cha Allah ni yule atakayekutana na Mola wake hali ya kuwa moyo wake umesalimika. Ibn al-Qayyim anasema umesalimika na shirki, umesalimika na hiqdi, umesalimika na hasadi, umesalimika na chuki binafsi, umesalimika na kisokorokwino. Roho safi. Anas ibn Malik anapokea hadithi, nataka nitumie dakika 10 nihitimishe insha Allah, tuseme insha Allah. Katika Musnad ya Imamu Ahmad anasema siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa msikitini anafundisha, na msikiti umejaa kweli kweli masahaba. Ghafla akainama, akasema Jibril kashamteremkia. Mtume anapata wahi hapa, na ni kweli alikuwa anapata wahi. Aliponyanyua kichwa chake akasema, yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi punde ataingia mtu wa peponi kupitia katika mlango huu. Masahaba msikiti mzima mashingo yamepinda, yanaelekea wapi? Nani huyu ambaye mtume anasema anaingia mtu wa peponi sasa hivi? Fa idha birajulin min al-ansar tantafitu ma'u al-wudu'i min lihiyatihi, tahamaki aliingia sahaba mchovu kabisa, mnyonge wa wanyonge, hana jina, hajulikanike na mtu yoyote katika masahaba wa Madina al-Ansar. Maji ya udhu, ma'u alwadui bifathi alwaw, ikiwa wadui ni maji yenyewe ya udhu, ikiwa wudhui kwa dhamma maanake ni kile kitendo cha udhu. Maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake. Waqad wadaa na'lahu ala shimalihi, ili hali amekamata vitabu vyake, viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto. Alishika viatu kwa mkono wa kushoto akaviweka pahala pa kuwekwa, Akapata rakaa mbili tahiyatul masjid, akaunga kusikiliza darsa ya Bwana Mtume Muhammad. Darsa ikapita, isha ikaswaliwa, wakatawanyika. Bwana huyu hana habari, hakuna aliyemwendea kwake akamwambia, bwana we, unajua kilichotokea? Kabla ya kuingia Mtume alisema 1 2 3, katokea wewe. Masahaba namna walivyokuwa wanaogopa kuchuma madhambi, mpaka hilo la kumwambia mtu jambo la kheri anafunga mdomo wake, halinihusu, naweza kupata dhambi, pengine nimetoa siri ya Mtume. Siku ya pili darasa likarudi, ndugu zangu, Mtume anatoa vitu, ghafla kama jana yake akainama. Wakasema jamani, yeye tayari kama jana hiyo. Akanyanyua kichwa chake juu akasema, yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, leo tena kwa mara nyingine tena ataingia mtu wa peponi katika mlango huu. Kutazama mbele, Sheikh safu ya kwanza kina Abu Bakar Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, vigogo wamejaa. Nani sasa huyu wakati wale masuperstar wako mbele? Kugeuka ndugu zangu, maswahaba wanageuka wanaangalia nani katokea. Fa idha nafsu rajul wa fi nafsi alhay'a, tahamaki ni yule yule wa jana na ameingia katika picha ile ile ya jana, mazingira yale yale ya jana, maji ya udhu yanachuruzika, kashika viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto. Hakujua kama kuna jambo limesemwa. Darsa limeisha, watu wakatawanyika, usiku ukapita, asubuhi wanakutana makazini kwenye kutafuta riziki. Hakuna aliyemuibia umbea huo, kila mmoja anashika mdomo wake. Min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yani, katika ubora wa Uislamu wa mtu ni kuacha mambo yasiyomhusu. Waislamu wengi tutaingia motoni kwa sababu ya mdomo, yanayokuhusu na sio kuhusu. Shekhe, mtu anayapiga juu kwa juu. Tena siku hizi shekhe wangu, mtu inawezekana kwenye tukio hakuwepo, kahadithiwa kwa kuhadithiwa, tulivyokuwa mabingwa sie, unahadithia kana kwamba we ulikuwepo mbele pale. Waislamu, siku ya tatu darsa likarudi tena, Mtume akiwa katikati ya darsa, hali ile ile ikampata, akawa kama vile anapoteza fahamu au kama vile yuko mbali sana, anapokea wahi. Masahaba kila mmoja anasema, jamani, yeye kwa nini mimi sikuchelewa? Kwa nini? Ningejua ningechelewa mimi leo. Aliponyanyua kichwa akasema, yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna, leo tena kwa mara nyingine tena mtu wa peponi ataingia katika mlango huu. Kila mmoja asema, ya ret, laiti ningechelewa mimi. Kubashiriwa pepo katika uhai wako na Bwana Mtume Muhammad mara tatu mfululizo, shekhe wangu, yani hakuna mashaka kabisa kuwa wewe ni mtu wa peponi. Huyu bwana, cha kushangaza, siku ya kwanza, ya pili hajui chochote, siku ya tatu kuja kuangalia mlangoni, wa idha nafsu rajul fi nafsi lhaia, ni yule yule tena kwa mara ya tatu katika mazingira yale yale, jambo ambalo limempelekea sahaba anayeitwa Abdullahi ibnu Amru ibnu al-As amfate yule sahaba. Hapa tega sikio vizuri. Alimwambiaje? Nina habari nzuri sana ya kukufurahisha, nina jambo la kukufurahisha, ili nikwambie kwanza nipige na chipsi na soda. Alimwambia hivyo? Alimwambiaje? Kumbe alimwambia, wala hakumgusia stori hii. Akamwambia, ndugu yangu, mimi nakuona wewe ni mtu mwema sana, nimepishana Kiswahili na mzee na nimeapa sitokanyaga nyumbani siku tatu mfululizo, sina pa kulala, Ninakuomba tu nipe makazi nilale na wewe siku tatu, nidhiri yangu ipite, siku ya nne narudi nyumbani. Huyu bwana hakuna cha baba wala cha babu, hajagombana mtu yoyote, ni triki tu. Triki yake nini? Anataka apate kukaa naye kwake, pengine kuna ibada nzito nzito anazileta usiku wa manane ili aweze kumwiga. Na hakumwambia. Ingelikuwa Dar es Salaam, we kiboko, we mwisho, nakwambia unatisha, Mtume kakutangazia mara hizi. Na siku hizi tena umeenda mbali, wasema we mnyama. Ile jiji kweli la gharama lile. Sasa mtu anakuwaje mnyama ndugu zangu? Hebu niambie. Hapo unamsifia au unamponda huyo au unamsema? Ndugu zangu, hakumwambia chochote. Yule bwana anayeombwa makazi kwa muda wa siku ngapi? Ni mtu wa wapi yule? Peponi, motoni? Kwa ushahidi wa nani? Wa Bwana Mtume. Atakukatalia kukupa makazi? Si mtu wa peponi jamani. Akaambia ahlan wa sahlan, karibu bwana, nyumba yako. Wakaenda pamoja. Akampa sehemu ya kulala na yeye amelala sehemu yake. Ilipofika time ya usiku, mwenye nyumba ndo nani? Mtu wa peponi eh? Kamwamsha mwenzake waswali qiyamul layl. Masahaba qiyamul layl ilikuwa haiwapiti ila kwa dharura. Wakaamka kuswali qiyamul layl. Yule anayemtafuta mwenzie anaswali rakaa ngapi huyu mpaka amebashiriwa pepo siku tatu? Akisimama shekhe mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri, yeye kasimama tu mpaka miguu inauma. Yule mtu wa peponi rakaa zake ngapi? Mbili. Akipiga mbili, anavuta uradi, anastaghfir, analala. Abdullah ibn Amr ibn As mwenye kutafuta siri asema, nikajiuliza sasa, huyu jamaa mtu wa peponi raka zake mbona mbili? Wamejisemea Waswahili za mkwezi zake mbili, mbona kaa kama mkwezi huyu? Sema nisiwe na haraka, kesho tuko pamoja. Kesho yake tena ndugu zangu wameamshana salatul layl, qiyamul layl. Mgeni anapiga rakaa 11 mpaka alfajiri, mwenyeji rakaa zake mbili tu, analala. Siku ya tatu hivyo hivyo. Siku ya tatu yule bwana akasema, hatta kitu ahtaqira amala, mpaka imefika pahala nimekaribia kumdharau na kudharau ibada zake, kwamba huyu bwana bahati tu imemwangukia huyu kuipata pepo kwa sababu ya kuswali, mbona rakaa zenyewe mbili huyu. Asubuhi sasa ndo mkataba umeisha, ndipo akaanza kumfungulia siri yote, akamwambia, ndugu yangu, Allah kulipe kila la kheri, sikuja kwako nikiwa nimegombana na baba, nimetumia hikma nipate kuishi na wewe siku tatu, nikuchunguze unafanya ibada gani ya siri ili niweze kukuiga. Kwa nini? Kwa sababu katika darsa iliyopita siku ya kwanza Mtume anasema ataingia mtu wa peponi sasa hivi, ukaingia wewe. Siku ya pili akasema ukaingia wewe. Siku ya tatu akasema ukaingia wewe. Nikaona hii si jambo la kawaida shekhe, lazima utakuwa na amali nzito unaifanya wewe, nataka nije nikuige. Shekhe wangu yule aliposikia kabashiriwa pepo siku tatu mzima, alifanya nini? Hivi ndio ingekuwa wewe ndio Mtume yuko hai, akasema fulani yuko wapi? Na kubashiria pepo, pasingelalika hapa Tunduma. Unasemaje? Maana sio Waislamu wa zama hizi tutaingia peponi kabla hatujaingia. Na kuna watu wanatembea na funguo za pepo wao, wanamuingiza mtakaye, wanamtoa mtakaye. Tuko pamoja Waislamu? Alifanya nini? Alishangilia. Eh bwana we, twende stendi pale, twende ukawahadithie Mtume alisema nini. Hakusema. Eh bwana we, cha kushangaza bwana, fabadaa yabki, akaanza kulia. Nani anailia? Mtu wa peponi eh? Analia bwana, analia kweli kweli.
E bwana, mbona unalia? Anasema mimi nimebashiriwa pepo siku tatu na Mtume. Unataka nikueleze amali gani naifanya? Wallahi ma huwa illa ma raaita, upande wa amali sina chochote, sina lolote, ni hayo uliyoyaona, rakaa zangu zenyewe ni mbili tu. Rawi wa hadithi anasema kwa nini alikuwa anasali rakaa mbili? Ni sahaba ambaye alikuwa na maisha magumu sana kuliko masahaba wote. Ni sahaba ambaye alikuwa anabeba mizigo ya masokoni kama punda, na ndio maana daiman anachelewa kwenye darasa la Mtume, wa mwisho kuingia yeye, na hawezi kukesha qiyamul layl, kesho atakosa riziki ya halali. Anamwambia ma huwa illa ma raaita, sina chochote, sina lolote upande wa ibada, ni vile ulivyojionea wewe mwenyewe, nenda zako. Hakumfunga funga magoli. Na nielewa nikisema kumfunga funga magoli, jamani mtaniradhi, mimi mtoto wa Dar es Salaam eh? Hakumfunga funga magoli kama Waislamu wa zama hizi, akamwambia bwana mkubwa eh, yani wewe umeona mimi rakaa mbili nimeswali, mie nilikuwa nakusindikiza tu mgeni wangu mbili pale, niliporudi chumbani nimetandika rakaa 200. Sie tuko tayari sheikh kujifagilia na kusema uongo hata kama hujafanya kweli, ili mradi tuonekane wewe mkubwa mbele ya watu. Hakusema kusema sina chochote, nenda. Alipoondoka hatua 20 akamwambia rudi rudi, njoo, nimekumbuka jambo. Kwa kuwa unataka kujua siri yangu, kuna jambo nimekumbuka. Akarudia tena akasema ma huwa illa ma raaita, sina chochote upande wa ibada na amali ila yale uliyoyaona wewe mwenyewe. Ghaira anni, kasoro mie na tabia hizi, la aghushu ahadan min almuslimin, tabia yangu ya kwanza sijapatapo kumghushi muislamu yoyote, sijawahi kumfanyia khiana muislamu mwenzangu, sijawahi kumchakachua muislamu mwenzangu. Sie tunachakachuana jamani, uongo? Sie tunaongezana sifuri sifuri, uongo? Alafu jiulize, tangia umeongeza sifuri sifuri zimekupeleka wapi? Hazina baraka. Sheikh anamwambia tabia yangu ya kwanza sijapatapo kumkhini, kumfanyia khiana, kumsaliti muislamu mwenzangu. Jambo la pili, wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyahu, na sijapatapo kumhusudu mtu, kumfanyia husda, hasad kwa kheri ambayo Allah kampa. Moyo wangu mweupe, sina hasadi. Riwaya nyingine inaonyesha alimwambia, na kila ninapoweka ubavu wangu kwenye tandiko ninalala, na kabidhi roho yangu kwa Allah, namwambia Allah, ya Allah, kutwa nzima leo kama kuna muislamu yoyote amenikosea mimi nimemsamehe. Sahaba yule kusikia maneno hayo akasema, hadhihi hiya allati balaghat bika wallati la nutiquha, sasa nimejua kwa nini umetangaziwa pepo mara tatu na Bwana Mtume Muhammad. Anasema haya uliyoyasema ndio aliyokupelekea wewe kuwa mtu wa peponi. Na hizi tabia zako mbili, ya kutowaghushi watu na kutowafanyia hasadi, husda, wengi wetu hatuwezi tabia hizi. Waislamu, kupitia katika hadithi hii tunapaswa kuwa kitu kimoja, tunapaswa kuwa na mshikamano. Ni amri katika amri za Mola wetu katika sura ya 3 Alu Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni nyote na kamba ya Allah wala msifarakiane. Sisi leo tumeifanya aya ni kuwa ni vice versa, sisi nafarakianeni na wala msishikamane. Sasa tunamkomoa nani? Tunajikomoa wenyewe. Kwa kumalizia na hadithi mbili, Mtume anasema innal mu'mina lilmu'mini kalbunyan, mu'min na kwa mu'min wanavyotakiwa kuishi, muumini kwa muumini wanavyotakiwa kuishi, kalbunyan, kama jengo. Kabla ya kuwa hivi, haya ni matofali yaliyobebwa yakaunganishwa, uongo kweli? Kisha yakawekwa nini?
Cement na plasta yakaungana, wanatakiwa wawe kama mjengo mmoja. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Kisha Abu Musa anasema wakati Mtume anahimiza tuwe na mshikamano kama mjengo mmoja, anasema Mtume alifanya hivi, washabbaka baina asabi'ihi, alifanya hivi, mu'min kwa mu'min kuweni hivi. Faraka ni dhambi kubwa sana na ni tabia ya kishirikina, sio tabia ya Kiislamu. Katika Suratu Rum Allah anasema wala takunu minal mushrikin minalladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun, wala msiwe miongoni mwa washirikina. Wepi hao? Waliogawanya gawanya na kuleta faraka katika dini yao, wakawa makundi kwa makundi, na kila kundi linafurahia maslahi yake na kuchukia kundi lingine. Dunia ya sasa imeharibika. Zamani adui wa msikiti kanisa, adui wa msikiti baa, adui wa msikiti grocery. Dunia ya sasa adui wa msikiti msikiti, adui wa shekhe shekhe, adui wa imamu imamu, adui wa muislamu wa sala tano muislamu zake wa sala tano. Tena narudia kusema, sie wenye kuswali sala tano tuna matatizo, afadhali wasioswali sala tano. Wamekosa imani, wamekosa dini, lakini hawana ugomvi. Sie kitendo cha kuongoka na kuja huku tunakuja na maradhi yetu. Naposema afadhali asiyeswali sala tano, na kusudia katika tabia. Tabia ipi? Ya kutogombana gombana. Sasa mata yatimu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu, wakati gani ujenzi wa nyumba utakamilika ikiwa wewe wajenga, ukimaliza kujenga jioni unaondoka zako, wenzio wanakuja wanabomoa lile jengo. Jengo hili lakamilika? Niliwaambia Waislamu wa Mbeya na ninakwambieni Waislamu wa Songwe, hii mikoa yenu mnataka nini? Nyanda za juu kusini, Waislamu mko wachache. Sasa pamoja na uchache wenu, msiposhikamana mkawa nyinyi kwa nyinyi mna ikhtilafu za hapa na pale, faraka nyinyi kwa nyinyi, hawa walio wengi kuja kujua Uislamu ni kazi sana. Wataujua lini wakati nyinyi wenyewe ni ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Balaa liliyopo baina yao ni kubwa, utadhani wako pamoja, kumbe nyoyo zao zipo tofauti. Semi hayo kwa sababu Sheikh wa mkoa kaninongoneza au kuna mtu kaninongoneza. Mimi ni mzoefu, nimetembea Tanzania nzima, shekhe wangu kasoro mkoa wa Ruvuma. Kwa kutembea nchi nzima kwa ajili ya daawa unapata uzoefu angalau kidogo. Mnasemaje? Hakuna pahala ambapo Waislamu lao ni moja kwa 100%. Waislamu, ondoka na moja tu, peponi hauwezi kuingia mpaka uamini kwanza, mpaka uamini. Imani yako haiwezi kukamilika mpaka ile booster inayobusti imani ikupeleke peponi ni nini? Ni kupendana. Ukimwona Muislamu ampendi Muislamu mwenzake, imani yake iko chini, na kama imani iko chini huwezi kuingia peponi. Ili uingie peponi imani iwe nini? Juu. Tunaeleweka Waislamu? Mtu anaweza akamchukia Muislamu hivi hivi tu wa sala tano, Sheikh anaswali sala tano, unamchukia, mimi simpendi. Wana lugha zao siku, simkubali. Haya bana, kakukosea nini? Ah, basi tu. Basi gani? Daladala, mwendo kasi, basi gani? Shetani tu huyu anawachezea Waislamu. Tena wengine anakuambia damu yangu tu haiendani na yeye. Itaendana vipi baba yake mwingine wa baba yako mwingine? Na kuna mwingine siku hizi anakuambia hivi, ah, shehe bwana, kila shetani ana mbuyu wake. Kumbe wewe shetani eh? Kila shetani ana mbuyu wake. Sio mashetani, sie ni wanafunzi wa Mtume Muhammad, wafuasi wa Mtume Muhammad, ummatu Muhammad. Tukitaka kuinusuru hii dini, ndugu zangu, tuungane na kila mmoja apewe heshima yake. Imamu wa msikiti aheshimiwe, inama juila al-imamu liyutamma bihi. Imamu kawekwa hapa ili afuatwe, ni mtu mkubwa sana imamu. Shekhe Burundi, Rwanda, huko nikozunguka mpaka Arabuni, shekhe Mtu akishamaliza kuswali muumini msikitini hatoki mpaka amwambie imamu hivi. Si asalamu alaykum salam, akashachomoka zake. Tena imamu anaweza akasema jamani, yeye tusubiri anayempenda Allah na mtume wake asitoke. Kama umempigia mbuzi gita shekhi, mtu anatoka. Mashekhe waheshimiwe. Maimamu wanatuongoza, wamebeba dhima kwenye misikiti yetu yote hapa Tunduma, tuwaheshimu. Walimu wetu wa madrasa tuwaheshimu. Wazee wetu tuwaheshimu. Mtume anasema laisa minna man lam yuwaqqir kabirana, hayuko pamoja na mimi asiyemheshimu mkubwa wake. Wayarham saghirana, na mkubwa asiyemhurumia mdogo wake. Wayalamu lialimina qadrahu, na mtu asiyejua thamani ya shekhe wake, msomi wake, ulama wake. Tazameni wenzetu, nikisema wenzetu mshawajua eh? Washe kumuona muumini na anamkoromea nani askofu. Shehe ataambiwa shehe anaweza akawa mkuu wa mkoa mzima, shehe akamwambia njoo piga magoti nikulishe mkate wa Yesu hapa. Na akapiga magoti na akafungua mdomo akalishwa. Mwambie Muislamu wewe njoo, wewe fulani njoo kae hapa mbele. Ah bwana wewe unanizingua bwana. Imamu anakuzingua, imam mrithi wa Mtume Muhammad. Tuwe na discipline, lazima tuwe na nidhamu, lazima tupendane, tuheshimiane. Sote sisi ni Waislamu. Hapo angalia Uislamu ulivyo. Uislamu hauwezi kusukumwa na mtu mmoja wala taasisi moja. Uishekishki na kuzunguka kote, dawa aliyofanya haifiki hata sijui niseme, chukua punje la mchanga gawanya mara milioni 1, haifiki. Sijafanya chochote bado. Tunategemeana. Hili gurudumu tunategemea, hakuna anayeweza kufanya kila kitu. Tulikuwa Mbeya pale, kuna shekha akanisifia akasema, bwana huu ndo anajaza uwanja wa Taifa, mashindano ya Qur'an, taasisi ya Sheikh Kishki Al-Hikma, mwaka huu kamleta mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli. Ni kweli. Nikamwambia ndugu yangu ni moja tu, mengine siyawezi, wanafanya Waislamu wengine, si ndio hivyo jamani? Wewe umefanya moja. Uislamu huu jamani ni ya watu wote, hakuna mwenye hati miliki ya Uislamu. Tuungane. Taasisi zetu hizi jamani, hizi ni nembo tu. Ili mambo yaende lazima ijulikane hii taasisi ni taasisi fulani na hii taasisi. Hata misikiti huu unaitwaje? Jamia. Kuna mwingine unaitwaje? Oilcom. Mwingine unaitwaje? Aqsa. Ndio hivyo, hamwezi mkaita misikiti yote jina moja, watu watapotea, sio bwana? Haya ni majina tu, asiwachanganye Waislamu. Waislamu nanielewa? Mimi namaliza kwa kuomba jambo moja. Shehe wa mkoa, unaniruhusu niombe bwana? Imamu wa msikiti. Na namuona imamu wa Oilcom. Na wewe imamu, ruhusa. Katibu. Mimi nakuombeni jambo moja. Mtanikubalia? Mbona sauti imeshuka shuka? Unajua shehe anapiga virungu nini? Ah, jamani sio hivyo. Mimi ninazungumza kwa kuchangamka kwa sababu mmelipokea vizuri, lakini wengi vijana wenzangu, ndio maana nazungumza kuwachangamsha vijana. Mimi ombi langu msikiti mzima tusimame. Kisha baada ya kusimama, Muislamu aliyekuwa kuliani kwako mkombatie, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahumma salli wa sallim ala barik alayhi.
Wallahi imenifurahisha ombi langu, imenikubalia. Tukae kitako. Allah awakubalie maombi yenu. Tuseme amin. Na nina hakika kupitia muhadhara huu kwa kila anayempenda Allah na mtume wake, basi kuanzia leo atampenda Muislamu na Waislamu wenzake wote. Na kama kuna yale mawili matatu yapo moyoni mwa shetani ibilisi, yeye ameshakustukia. Wewe unataka kushusha imani yangu, ikishashuka mimi ndo peponi siingii, yule ndugu yangu vyovyote atakavyokuwa Muislamu wenzangu. Kwa pamoja Waislamu, Allah walipe kila la kheri. Mniombee dua mimi na wenzangu tuko watano. Naomba niwatambulishe mimi kwa ruhusa ya amiri wetu wa msafara, amiri mkuu Sheikh Ibrahim, mashallah. Huyu bwana nimempenda sana kwa ajili ya Allah na wenzake. Yeye ni imamu wa msikiti wa Bara ibn Azib, lakini amekubali kunitoa Mbeya mpaka Ndola mpaka Kitwe, nasikia ni kilomita 1000 huko kwenda na kurudi 2000, na ana mathna ukidume huyu. Kawaacha wake zake, kaacha kila kitu chake, kaacha msikiti, akisema shehe, wewe mgeni wetu, ndugu yetu. Huu ndio Uislamu, na mara ya kwanza namjua, hatujuani. Hii ndio raha ya Uislamu. Mwingine nimsimamishe Sheikh Zuberi, mwenyekiti wa walimu wa madrasa wote pale Mbeya. Yuko msikiti wa Ijumaa pale, madrasa yake iko pale na nyumba yake iko pale. Naye katusindikiza, kawaacha wanafunzi kwa muda, kawachia walimu wengine. Allah mlipe kila la kheri. Tunaye mwenyekiti wa maimamu wa mkoa wa Mbeya, Sheikh Idi Tua. Wenzenu wako vizuri, wametengeneza umoja wa maimamu, madhehebu, miko, kila kitu hapo ni Uislamu tu. Tena umenifurahisha jambo moja shekhe wangu, ikifika pahala siku ya Idi kuna mtu ambaye ana msimamo wake, ikhtilafu zipo jamani, tunakubaliana eh? Tusifarakiane tu, kila moja aachwe na msimamo wake. Wanaowahi kufunga wanapelekea mikeka, wanapelekea uwanjani maspika waswali, ambao wanaswali kitaifa nao siku ya pili wanaunga mkono wanaswali. Si leo eti tunashangaza ibada inatugombanisha. Ibada siku hizi inatugomba. Tena swala ya Idi sunna inavunja umoja wa Waislamu ambaye ni faradhi. Kwa hiyo nimewapenda sana watu wa Mbeya na wako na sisi mpaka huko. Lakini upande wangu niko na ndugu yangu Hassan kutoka Nairobi. Bwana ametoka Nairobi kusikia tunakuja kidawa huko, na mara nyingi nakuwa naye maeneo mbalimbali. Ninaye hapa katibu wetu wa msafara wetu wa kidawa na ndio muendesha kipindi chetu cha Adhikra kama mshaki kukiona cha ZBC2 kila Jumamosi. Huyu bwana ndo Mchaga aliyeacha biashara kwa ajili ya Allah, lakini biashara za kuuza pombe. Msije mkasema anaishi vipi huyo, za kuuza pombe, maana Wachaga wengi wanauza pombe. Siku alipokutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu akamwambia mimi siwezi kukusahau. Akamwambia kwa nini? Akasema shehe pekee anaitwa Masawe ni wewe, nitakusahau vipi? Kwa hiyo huyo ndio amiri wetu wa msafara kutoka Dar es Salaam, lakini ndio katibu wa daawa. Tunaye Khalid Ali. Khalid Ali ambaye ni ndio dereva wetu, tumekuja naye mashaallah tabarakallah. Na tunaye cameraman wetu huyu Alhaji kule Dar es Salaam wanamuita Mcha Mungu, aka Mcha Mungu wanamuita huyu cameraman wetu huyu, na yeye tuko naye, sisi tuko watano na wenzetu na yuko Sheikh Khalfan ambaye ni mwenyekiti wa vijana BAKWATA mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mwenyekiti wa Istiqama, ni mwenyekiti wa mambo mengi na ni kijana wa harakati sana mashallah, naye tuko naye, tunaenda naye mpaka huko. Sisi tunakuombeni jambo moja tu, mtuombee dua tufike salama, turudi salama. Watu wa Mbeya, watu wa Songwe binafsi nimewapenda. Niliwahi kupita hapa mwaka gani sikumbuki, Sheikh Masaya, tunaenda Sumbawanga, ilikuwa ni juu kwa juu, lakini leo tumepata nafasi walau risali moja tumeongea kwa ukampa kabuli ya kusikilizwa zaidi kuliko mwenyeji, ama sio? Ni hilo tu, hakuna lingine. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na Allah wajalie kitu kimoja na mpendane kwa ajili yake ili muweze kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fik wa jazakumullahu khaira. Ndugu zangu Waislamu, nadhani ile kiu yenu ya kumuona na kumsikiliza Sheikh Nurdeen Kishk itakuwa imeisha. Tuko pamoja? Itakuwa imeisha kabisa. Hongereni sana, haiwezi kuisha ukimsikiliza huyu mheshimiwa kiu haiishi. Niseme tu kwamba Sheikh amezungumza mengi mazuri, na inawezekana ujio wake na kupita kwake na kusimama kwake hapa tukapata fathan mubina katika mji wetu huu mkubwa wa Tunduma. Niseme tu kwamba hadithi aliyozungumzia ya kupendana ni hadithi muhimu sana. Hata jana pia Ijumaa alitoa hutuba pale msikiti ambao nauongoza mimi pale Masjid Bara ibn Azib. Masjid Bara ibn Azib Isanga, wengi wenu labda mnausikia tu. Alizungumzia habari hii na mimi nikaona uchamungu wangu kidogo nimsindikize mpaka Ndola, lakini swala la kumpa mke mwingine nikasema hapana shekhe, huko sijafika, huko siwezi kwa sasa. Siwezi. Hiyo ni daraja nyingine kabisa. Kwa hiyo shekhe, nimeona na hapa pia niliseme kabisa. Sasa nitoe shukrani tu kwa niaba Kwa niaba ya msafara tuliotoka mjini, bimaana Mbeya, na wale waliotoka Dar es Salaam, tuko kikundi cha watu 10, lakini mmoja ataishia hapa. Tuna cameraman wetu ambaye ni Mkwinda, simama ukuone, Rashid Mkwinda. Huyo ni ripota wa TV Imani Mbeya. Mkiona TV Imani mnaiona mpaka huku habari za Mbeya, basi yeye huwa anaripoti, na vile vile ni ana blog inaitwa Mbeya Yetu. Kwa hiyo huyu tumekuja naye mpaka hapa ahakikishe kwamba muhadhara wa Shekhe wa Tunduma anauchukua ili akaufanyie kazi haraka iwezekanavyo, wengine pia waone kwamba nini kinafanyika leo Tunduma. Hongera sana Shekhe Mkwinda. Kwa hiyo baadhi yenu hapa leo, kesho mtaonekana kwenye unaosha uso na wewe pale. Kwa hiyo usikae mbali na TV yako. Msafara unafuatiliwa na ni msafara wa kitaifa, bi maana kwamba habari zake zinarushwa sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo basi mmepata neema hii, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na leo alhamdulillah mmeweza kuitimiza ile neema ambayo mlikuwa mnaisubiri siku zote. Niseme tu kwamba kuna watu tumefahamiana leo leo, wallahi alhamdu, kwamba niseme shekhe mkuu wa mkoa hapa ni mtu wa ajabu sana, simfahamu, lakini tulikuwa tukiongea naye kwenye simu muda wote. Shekhe mkuu, mimi ndo nilikuwa naongea na wewe saa zote kwenye simu. Hongera sana shekhe. Shabun nashaa fi ibadatillah. Unavyoonekana shekhe, wallahi tatalaala binuri liman, uso wako unaonyesha tu kwamba ni mcha Mungu. Allah kujalie. Ingawaje kuna mcha Mungu mwingine hapa mbele ambaye ni cameraman. Tumependa sana uongozi kama huo, kiongozi unapokea simu. Tulimpigia akapokea, akapokea tena, akapokea tena, yeye akawa anapiga mara akaniunganisha kwenye WhatsApp. Che, umeniunganisha kwenye WhatsApp yenu, kwenye group ile. Nikawa naona matangazo unayoyatangaza mule. Hongera sana Sheikh. Kama una mmoja upewe wa pili. Hilo sasa hujasema amina. Baada ya kusema haya, watu wamependa sana mapokezi fulani. Kuna wale shabab wa kheri wamekuja kutupokea ng'ambo ya mji kule. Wako hapo wakiongozwa na Sheikh hapo. Simama bwana tukone. Mara ya kwanza kufahamiana na watu hao. Haya watu hatari. Na wakachukua na gari zetu wanasema tunawavushia wakati muhadhara unaendelea. Kwa hiyo saizi gari zimeshavuka huko. Tupewe nini watu wa Tunduma? Alhamdulillah. Raha kabisa. Innamal mu'minuna ikhwa. Hao wote tulikuwa tufahamiani, lakini leo tumeunganishwa na la ilaha illa Allah. Basi baada ya kusema haya, niseme tu kwa upande wetu kwa kweli tumefurahishwa, na hapa ilikuwa ni just transit. Yaani tunapita tu. Je, tungeweka kambi ingekuwa hatari. Mzee anasema sasa lazima uelewe kwamba huu ni msisitizo. Hiyo inaitwa taukidu lafdhi. Kama nilivyotangulia kumkaribisha imamu, ingawaje mimi sio imamu wa hapa, lakini nichukue fursa hii tena nirudishe maiki kwa imamu wangu wa hapa. Mayupo ametoka? Ametoka. Basi nirudishe maiki kwa katibu. Katibu atamkaribisha shekhe, na hizi ni protocol za kawaida ambazo zinaleta nidhamu katika utendaji. Karibishe katibu, katibu atamkaribisha shekhe atupe shukurani zake za mwisho, and then sisi nadhani pasipoti zetu zitakuwa zimeshagongwa, tunakwenda Ndola. Asante sana shekhe. Barakallahu fikum.
Tunashukuru wageni wetu kwa mawaidha mazuri mliotupa na nasaha katika mkoa wetu wa Songwe na Waislamu wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Sasa nimkaribishe Shekhe wa mkoa aweze kutoa neno la shukrani kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wa Songwe kwa mgeni wetu aliyetutembelea leo. Karibu Shekhe.
Hakika ni furaha ya hali ya juu kwa yale ambayo tumeyapata mahala hapa kupitia mgeni wetu Sheikh Nurdeen Kishk. Allah inshallah akulipe kheri, ayutila umraka inshallah, umri uwe mrefu zaidi, ili faida hizi ambazo umezitoa katika hadhira hii basi ziendelee na miji mingine, mikoa, nchi, Waislamu waendelee kunufaika. Lakini Nasimamia katika neno la shekhe wangu kwamba almuqaddima niloanza nao ndo kapita mle mle, yani mle mle, umoja umoja, ndugu zangu, kwa sababu jamii ya Waislamu duniani wanahitaji maendeleo, hawahitaji migogoro. Waislamu leo duniani, tukisema Tanzania, dunia nzima, wanahitaji pale ambapo walipo wapelekwe mbele na wale wanaowaongoza. Sasa hatuwezi tukaenda mbele ikiwa jamii ya Waislamu hawapendani, hawashikamani. Hakika tunatoa shukurani za dhati kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa yale ambayo umeweza kuyaongea mahala hapa, kuonesha namna gani Waislamu inatakiwa tuwe kitu kimoja, tushikamane. Hakika tukishikamana, ndugu zangu, Uislamu utakwenda mbele sana, lakini tunabaki nyuma kwa sababu ya vitu hivi ambavyo vimezungumzwa hapa. Hatuna mahaba. Lazima tupendane, tofauti zile faraka hebu tuziweke pembeni. Na ndio ukiangalia kauli mbiu ya mufti wetu wa sasa Sheikh Abubakar bin Ali bin Zuberi hafidhahullah, anasema nini? Anasema hivi, ni kauli ambayo mara nyingi anapenda kuitamka, afallahu amma salafa, yale mambo ya zamani yale, vurugu mechi wa huku sijui nini, Allah inshallah atusamehe. Sasa tuanze upya, yaani tulipo sasa tuanze. Mashule hatuna, twafahamiana, tulionayo ni machache, mahospitali hospitali hatuna, ofisi za kisasa kama za Waislamu hatuna. Sasa tunafanya nini? Kwa hiyo hatuwezi kufikia hayo malengo kama hatutokuwa kitu kimoja, tukashikamana, tukaona namna gani tumekuwa tuweze kuinuka tusonge mbele. Man la yashkuri nnasa la yashkuri llah, ambaye hawezi kuwashukuru watu ambao wanawafanyia uzuri, basi hata Allah hawezi akamshukuru. Shekhe, tunatoa shukurani za dhati baraza hili katika mkoa wa Songwe, ikiwa huko wakakimbia, basi sisi tunakukaribisha bwana. Ukitoka huko ukirudi we njoo, kwa sababu tunajenga ni nyumba moja chini ya mwavuli wa nini? La ilaha. Tabu za nini jamani? Tabu za nini? Lazima tubadilike, Waislamu lazima tubadilike, kwamba tulipofika hapa migogoro yetu tuiweke mbele, mawaidha ya shekhe tuyachukue tuyaingize ndani ya matendo yetu ya kila siku, yasiishie hapa. Yaani tukishaondoka bwana si ameisha pale bwana, halafu mambo yanaendelea. Na hakika haya mambo yatusaidie kwa maimamu. Maimamu ambao bado wapo ni nyuma nyuma sana kupeleka mbele ule umoja wa Waislamu. Hebu mambo haya wayache basi. Tunachotaka sisi ni umoja wa Waislamu ili tusonge mbele. Kwa hiyo kauli ya Sheikh Nurdeen Kishk tunaiunga mkono kabisa. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Songwe tunaiunga mkono kwamba lazima tuwe pamoja, tushirikiane. Huyu ambaye anaweza kufanya hili amsaidie ambaye hawezi. Tofahamiana vizuri. Ukiweza hili wewe, mwenzio hawezi, basi msaidie, umtoe huko, ili mradi Uislamu uwe ni nuru, ionekane Muislamu anapopita mahala fulani, basi ionekane ni mtu wa heshima. Lakini leo imekuwa Muislamu ukipita mahala fulani unaonekana watu wa nini hawa bwana? Ni wale ambao wamepitwa na nini na wakati. Lazima tufanye vitu vinavyoendana na hadhara, tuwe na mashule mazuri, mahospitali mazuri, hata unapokuwa ukipita katika jamii ambao sio Waislamu waone kweli hawa ni Waislamu. Lakini leo tumekuwa ni wanyonge, tumekuwa kwa nini? Tumeendekeza magomvi, fitina, chuki, zitatupeleka wapi? Baada ya kusema hayo, hakika kuna haja imamu wa msikiti shekhe wetu Shekhe Pongwa Atumalizie dua bwana, ulikuwa umetoka. Utumalizie dua wageni wetu safari yao iwe ni sahal, iwe ni nyepesi sana, waende salama, warudi salama, kheri na baraka za huko basi watupitishie hapa, waendelee na safari. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu azza wa Jalla aliyetuwezesha tukafikia hapa tulipofika. Tunamwomba atujalie pia atuwezeshe kusonga mbele katika kuyatekeleza yote ambayo shekhe wetu ametuhusia. Lakini nimepewa nafasi hii kwa ajili ya dua, na kwa kuwa hafla hii imefanyika katika Masjid al-Jamaa, basi kwa niaba ya maimamu wote, imamu wa Masjid Oilcom atashika nafasi hii ya kufanya dua, kwa sababu mimi nilianza, basi atamaliza inshallah. Sheikh, tafadhali malizia kwa dua Sheikh.
إلى حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن شاء الله قبل العدو إن شاء الله تعالى رسمين إخلاص إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Tunaomba kidogo kabla tujawapa mikono tusikimbilie. Naomba tutazunguka hivi, tutawapa mikono, tutatokea hivi, na baadaye viongozi wote watapiga picha kwa pamoja na Sheikh Nurdeen Kishk. Kwa hiyo unapita kwa hapa,
Picha. Beti imeisha?